Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak.
Tycoon. Tycoon.
Eh. Eh, eh.
Mimi kama nitaenda nyumbani.
Simu hata niliacha hapa iki. Rada.
Mimi kama nitaenda nyumbani.
Eh?
Mimi kama nitaenda nyumbani.
Hapana, unaenda home kudu.
Nitakuja. Si hiyo shift ingine, hiyo shift ingine yake ikifika. Ni hiyo nataka kuweka vizuri. Mbona sasa ulikuwa umeweka nini huko juu?
Ni uzembe. Mimi niko na usingizi baba. Lakini nasikia.
Mimi sijui kwa nini nimesikia nimechoka na dakika tu mbili nimekuwa sawa.
Ndio nasema aje?
Acha nifike hivyo.
Hata napigiwa na mama. Unajua niliambiwa na mama alimuibia vitu manze. Hello.
Sawa, wewe acha kuongea na mami hapa, mimi nifike hivyo.
Yes.
Si ndio? Utaniambia.
Ai.
Nilikuwa nikutumie 100.
Si ulisema wamekuibia?
Nitakuwekea kwa namba yako.
We ngoja, ngoja. Hebu mam, hebu acha nikupigie niongee na huyu jamaa. Usiende, usiende Elvis.
Nataka nifike, nataka
Hebu kuja usikie kitu, hii recording iko hapa. Kuja.
recording ya nitumie kwa nini kwa simu?
Kuja. Hapana. Usiende baba.
Ni nyimbo ulitoa ama?
Si nyimbo, ni message. Nimesikia tunafaa tuhoji huyu jamaa ako huku ndani.
Ati nini tena?
Kaa hapa kwanza. Kaa hapa.
Tutafaa tuhoji nani?
Luka Sogora, nitoka?
Na si mkubwa atakuja kumhoji ama asema nini?
Hapana.
Sioni kazi ya mkubwa.
Si usikize, siwache usikie.
Na ambao
Shika usikize.
Hii ni ya ile siku ama?
Ni ya saa hii, saa hii. Vile tu umemaliza maombi.
kuitikia kufuata maagizo
So I think
kwa kilio chenu, jinsi ambavyo mnakesha mkiomba, mkiongeza imani, nami mapito yenu nitazidi kunyoosha.
Amen.
Mazera mbona kichwa.
Mimi hakuna kitu nimesikia.
Vivyo na
Sikiza hiyo audio ni refu.
Oh.
dini mnayo, mumchukue msaidizi niliyowatumia, mhoji maswali ambayo nyinyi wenyewe mngelitaka kuyajua, mngelitaka kujibiwa, nami adhabu yangu atapokea, kwa maana nina ghadhabu juu yake
Angalia mama food.
aliyomwaga,
Nani wafungua hapo? Ni Champe?
Champe.
Haya.
Champe, kuja. Sasa Champe nakuita unahepa, shida ni gani? Na naacha hivyo mlango.
lakini kwa yote atawasaidia. Hivyo
Umesikia?
Taka.
Umesikia?
Mimi sijasikia mahali amesema mimi.
Wewe.
Amesema
Nafaa tuhoji huyu jamaa. Atuambie mahali Charles ako. Mimi siwezi mhoji peke yangu, mimi nitamuumiza. Kwa sasa hivi vile niko njaa na vile hungry man, hungry man.
Kasogole.
Kuja na yeye. Akuja atuambie sasa atabonge.
Kasogole.
Champe. Champe, he.
Toka huku, toka huku. Pita huku na hizi maskati zako. Oi, huyu jamani kama anasikia baridi man.
Utembee tu vizuri buda. Hivyo umse mbona anatembea hivi?
Hebu rekodi hii kitu. Hii kitu inafaa irekodiwe mkubwa kuja aone.
Keti hapa. Utembea vizuri. We buda. Nauliza mbona unakuja unaingia kwa studio na unaenda na tunakuita na unaenda na tunataka na mimi nataka uniletee food.
Bro, mimi niko naona turekodi hii kitu. Instead ya CCTV mkubwa.
Record.
Najua sisi tumejituma.
Sasa ni set camera huko. Huyu jamaa tuambie huyo aongee.
Lazima tuambie. Acha nichukue mic. Hizi zinachukuanga direct.
Ah, chukua hizo zingine road, chukua road. Kuna road iko hapo kwa
Anaiona? Kama imesemekana hivyo lazima atasema. Itabidi aseme.
Ay, baka huko na hii t-shirt ya 88.
Hii t-shirt.
Ay, acha ni set.
Hii t-shirt naivaanga ile wakati zimeisha zote safi sasa.
Hakuna hizo t-shirt zina trend za Wakisii.
Nabakisha hii. Kasogole kwaje?
Poa.
Ongea na nguvu, acha kujifanya kama msichana hapa. Wewe ukoaje?
Siko poa. Nasikia baridi kwa mwili.
Na si ulipewa manguo hapo ukaanza kutupa chini, unaanza kurarua, unataka kukaa na hii.
Amerarua zote. Sasa mimi huyo jamaa unajua sasa kuongea na yeye.
Tunampea anatoa, anazianga hapo, ati anataka kuvaa hii.
Amenirarulia 3D. Rada anasema
Man champe, huyu jamaa ati anafaa ongee.
Siwezi nimetuma. Naelewa mkubwa. Naelewa. Ni venye nimetuma na mkuu pale Kaos, nakuja.
Mimi hata nilikuwa nasema mlienda na yeye huko.
Nafika pale Kaos.
Huyu alitumwa, huyu aliachwa.
Kuna shida imetokea hapo.
Una siku hizi unasikiaje ukiwa manager wa car wash ati wewe unaenda unauliza acha.
Nikujituma kazi man.
Ubarikiwe kabro.
Nakam sita.
Siambie ule aniletee nini?
Nimwambie.
Mwambie kamleche.
Sawa. Sishughulike nakam.
Kamleche.
Nakam tu.
Kamleche
Sawa sawa.
In 20 minutes nitakuwa nimefika hapo.
kamleche na chapo.
Siko na hiyo kifunguo ya hiyo gari.
Sawa.
Sawa.
Shukran.
Nakam tu saa hii.
Sawa sawa kabro.
Shughulika. Mimi naelewa.
Champe ujue ni wewe nangoja mimi nitaanguka.
Sawa.
Brother.
Ongea na huyu jamaa.
Acha nikusalimie. Kwaje?
Mimi sitaki kukaa hapa karibu na yeye. Mimi unajua ameniharibia 3D mbili.
Hizo shati. Mbona unapewa nguo na unajua hawezi kaa hivi juu ya strike.
Siamini.
Lazima utavaa.
Sasa
Hebu vaa hii jacket yangu. Unakataa ukaa unataka ukaa uchi kwa nini?
bye.
Au ama utampea hiyo?
Na wacha kuniangalia hivyo.
Vaa nguo. Hapa si mahali tulikuwa unakaa uchi. Hapa lazima ukae na nguo.
Shika. Nadhani huku tunafanya mambo ya kuanika ngwati nini.
Hata hamkuniambia hadi huku ni wapi.
Vaa kenye unavaa, unahuku na uongee usikike.
Ati?
Hamkuniambia huku ni wapi.
Hivyo ndo sasa tunataka kujua venye before tujue tunataka
Vaa. Kwani unasikia uchungu ukivaa nguo ka bro?
vaa hii side.
Vaa vizuri mazee, kwani rada?
Ushaivaa sweta wewe kutoka uzaliwe? Acha nikuweke hii na usiume, sawa?
Si kitu ya kukula.
Hebu acha ni watch hii CCTV niko hapa.
Sawa. Brother, uko aje?
Niko poa.
Uko salama?
Huyu jamaa manze kwani rada amechafua huku hivi.
Ameharibu choo. Bro, na uko sawa.
Manze amekuja kwa hii kitu ya nini ya yenye inaingiaga maji.
Mimi naona uko sawa. Bono unakaa hivyo. Unajikunyia.
Siko poa haki ya nani? Kwanza hata mkuniambia mimi nilitoka wapi. Mimi nikwambia nilitoka tu kwa kitanda, mimi sijui niko wapi. Saizi nasikia mwili nasikia mwili vibaya.
Ongea na nguvu usikikane. Sasa kwani unaongea kimoyo moyo? Eh?
Nasikia mwili vibaya, nasikia nikaa niko njaa. Tangu ile siku hapa hajani kunipea kitu.
Na tunaletewa, sikia huyu jamaa venye anasema ati aletewi food. Tunaletewa food unaanza kuweka kwa choo na una flash. Unafikiria hiyo ugali inaweza enda ikiwa hivyo inakwama juu unafanya mpaka choo ikwame. Huyu jamaa unajua ni alifanya hiyo choo ikwame. Ugali mzima hata si ali ukakatakata ama uweke kwa dustbin ama useme hutaki kukula.
Halo.
Mimi sikujua.
Unataka kukula nini basi?
Hello. Yes.
Unataka kukula nini nikubaie?
Oh.
Lakini ngoja kwanza before ukule, ngoja. Kuna kitu nataka tuongee before ukule. Mimi unaona ukiongea kitu yenye nataka kukuuliza Kasogole. Na unajua acha nikwambie.
Kasogole ni nani?
Unaitwa nani?
Nikwambia mimi naitwa Keri.
Okay, tunaitwa Kipole. Hiyo jina Kasogole sijui vile inakuja kwa akili yangu wakati mwingine. Ni kama kuna rafiki yangu alikuwa anaitwa Kasogole. Sasa ni kama nakumbukanga hiyo sasa na nakaa nikitaita mtu Pole Keri. Ndio nasema ile maneno nataka tuongee hapa ni maneno yenye itaamua kuhusu maisha yako. Unaona? Mimi unaniambia mara ulikuwa umelala na pajama, ulijipata. Sasa hii sasa umevaa kitu uko ndani? Ama uko free mode?
Niko sijui hiyo ni nini niko nayo ndani.
Wacha usitoe, unataka kuonyesha watu nini? Tuzo ukipewa unatoa. Sasa utakufanya aje my brother?
Hadi sisikii poa.
Sikiza kwanza, tulia kwanza. Mimi sitaki hivyo hiyo machozi ya mambo naanza kuleta hapa. Ni kama usha notice vete. Tulia ukae hivi upright. Mimi najua uko na uwezo wa kujibu maswali. Unaona? Eh?
Swali gani hiyo na mimi sitaki kuuliza swali. Nasikia vibaya.
Tutaki kuuliza swali. Mimi nitakuuliza by fire by force. By fire by force. Mimi si ati nakuomba ruhusa, ni eti lazima unijibu maswali.
So unaniuliza mimi nini? Ya, mnanitoa kwa kitanda mnakuja kuniweka hapa mnaanza kutaka kuniuliza maswali.
Ngoja kiasi nikuje na kitu fulani hapa. Siwezi kaa karibu na wewe hivi hivi, unaweza kuwa hata labda unajifanya hapa. Acha nikae na silaha yangu. Amka, amka, unijibu hii maswali. Acha kujifanya hapa unalala. Kasogole. Keri, pole. Keri.
Anaitwa Keri.
Amesema anaitwa Keri. Alisema anaitwa Keri. Keri. Wapi Charles? Mimi sikupigishi round hivi. Konda hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na before nianze kuuliza maswali, ningetaka kuomba. Unaona? Tuombe na wewe. Ningetaka tuombe na wewe before tufanye nini. Baba uishiye juu mbinguni, na kuja miguuni pako, asante kwa jinsi ambavyo umeweza kuwa pamoja nasi. Asante kwa ujumbe wako. Asante kwa kunitumia, zidi kunitumia kama chombo, zidi kunitumia utakavyo. Baba, wakati huu kibarua ambacho umeweza kukiweka mbele yetu, Baba, hatujakikataa. Fika kabla tufike, tuma Roho Mtakatifu katika moyo wake. Acha atusaidie, acha atumike kama chombo, acha atumike kutusaidia, wala nguvu za shetani zisionekane ndani yake. Hata wakijaribu kumuinukia, tunasabaratisha in the mighty name of Jesus. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Ni nini? Mr. Kelly. Praise God. Kaa vizuri, kaa vizuri Mr. Kelly.
Amen.
Kwani kuna mahali unasikia uchungu? Wapi?
Kiombo nasikia uchungu.
Eh? Wapi?
Ukiomba.
Hebu karibia hapa. Karibia hapa.
Nanichoma.
Karibia hapa. Karibia hapa. Wapi Charles? Wapi Charles, Mr. Kerry? Uko tayari kuokolewa na kukiri damu ya Yesu Kristo? Na ulisema unataka kuwa sawa. Wapi Charles? Mr. Kerry. Unajua Ibrahim?
Hiyo ndio nani?
Natuma Roho Mtakatifu in the mighty name of Jesus. Unajua Ibrahim?
Sijui.
Sio nalia nini? Unajua Ibrahim?
Buda, si unalia nini sasa Buda?
My brother, huyu jamaa ana fake.
Msi analia nini?
Huyu jamaa ana fake.
Buda,
Huyu jamaa si kwa video tulikuwa tunaona pale akisema sijui Charles ameuzwa kwa na utachapwa.
Buda ni swali rahisi. Ako wapi Ibrahim? Ako wapi?
Utachapwa.
Nauliza aje, ako wapi Ibrahim?
Sijui.
Huyu msi ananing'ora huyu msi.
Sijui.
Wapi Ibrahim?
Sijui yake.
Si uniambie tu kitu tu tuelewane.
Sasa yangu ni boss na mimi sijui yako wapi.
Haujui aje? Sasa unalia nini?
Wapi Ibrahim? Ngoja nimuoneshe video. Unajua mafi ngumu?
Hebu muonyeshe. Ama muonyeshe picha ya mtu mwenye tunatafuta.
Huyu jamaa analia nini sasa huyu? Na
Unashindwa huyu msi analia nini?
analia mpaka ya ukweli tu. Nauliza wapi Ibrahim? Na usilete machozi ya mamba hapa my brother. Utapokea, utapigwa viboko, hata sisi tutakuadhibu wewe.
Acha kutung'ora tu mazee.
Utashangaa. I saw your video somewhere. Mkiwa na, unajua mafi ngumu?
Haki hadi sijui nani mnaniuliza.
Sasa unasema
Mimi sijui nani huyo mnaniuliza.
Ama labda akiona picha atawajua, labda anajua majina mengine.
hebu muonyeshe picha.
Akiwa na yeye. I saw a video, huyu jamaa akisema
Wala sasa analia nini?
anasema sijui Gaddafi amenunua nani. Unajua Gaddafi ni nani?
Kai, sasa huyo ndio nani tena?
Muda usiku unakuwa hapa
Unatung'ora, unatung'ora.
unajifanya wewe.
Mimi sijifanyi, sijui ni nani.
Ah, wewe umeanza sasa kukasirisha mtu. Una pretend. Mimi sipendi hivi. Si vizuri kupretend. Kama unajua mtu sema, uokolewe, Mungu akuokoe. Unataka kuishia kwa shetani wewe. Na kutafutia hiyo video uone. Usikule mic. Unamjua?
Nasikia vibaya.
Unamjua?
Nasikia vibaya.
Nasikia huyu jamaa akianza kuona namuonyesha nini picha anaanza kusema nasikia vibaya. Unajua huyu jamaa?
Nasikia vibaya.
Eh? Mimi sitaki kujua kama unasikia vibaya. Buda.
Sipigie mjamaa bari mbili.
Hebu ongea my brother. Talk. Kwa nataka tukuforcie salvation my brother. Hujaamua kuokoka. Ya kale yameisha, yamepita. Mbona unataka kukwama huko? Si utuambie chenye tunafaa tujue. Unataka nini ndio basi utuambie.
Haki mimi sijui nini.
Nasema unataka nini?
Sasa hizi nasikia nikaa nasikia kulemewa kupumua.
Unasikia kula mchele?
Nasikia nikaa nalemewa kupumua. Alafu nasikia njaa lakini nasikia nikaa sina appetite.
Unataka kula nini? Ndio ongee. Nikupee nini?
Nasikia kizunguzungu.
Damu ya Yesu Kristo. Nakuuliza unataka nikununulie nini? Chakula gani ndio uongee? Mungu nijibu. Oh my dear Lord. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Asanti kwa kuwa pamoja nasi, asanti kwa kutuongoza, asanti kwa kila jambo. Jina lako litukuzwe. Madadi, my daddy, umenituma kwenye kibarua, ukatutuma na ujumbe, ukatuambia kwamba tuje tuulize maswali. Najua ulikuwa na sababu ya hili, ila baba haongei. Baba, tufanyie kikombe hiki kiwe chepesi kwetu, tufanyie kibarua hiki kiwe chepesi kwetu, na utakapofanya hivyo jina lako lihimidiwe. In the mighty name of Jesus, tunaitisha Roho wako Mtakatifu aweze kushuka mahali hapa dadi, aweze kutenda kitu katika mahali hapa, auzidi kututakasa Baba. Kama ni dhambi na makosa yetu Baba ambayo inafanya Baba usitusikie, uweze kutusafisha, uweze kusafisha kila mmoja Baba, tutakase in the mighty name of Jesus. Tunaita Roho wako Mtakatifu mahali hapa, tunaita Roho wako Mtakatifu mahali hapa, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Damu ya Yesu Kristo Baba iweze kutamalaki mahali hapa, iweze kutumalaki mahali hapa, na utakapofanya hivyo jina lako lihimidiwe. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus.
Nataka maziwa.
Hati
Nataka maziwa.
tukikubaia maziwa utafanya nini? Utaongea?
Eh.
Maziwa.
Eh.
So nikikupea maziwa utaongea, utatuambia ile majibu yenye nitakuwa nakuuliza, utakuwa unanijibu.
Eh.
Maziwa tu, si ndio?
Mm.
Sawa, siwache. Si hata alinitumia tycoon hapa. Haya.
Yes, nikeni uniende.
Maziwa, umesema maziwa.
Maziwa na keki tatu.
Ati maziwa na?
Keki tatu.
Sawa.
Ati na drinking chocolate.
Keki tatu.
Oh.
Hiyo yenye umesema, hiyo ndio utafanya nini? Bora tukikupatia ufanye nini? Eh?
Niongee.
Ufanye nini?
Niongee.
Uongee kama kameme, si ndio?
Mm.
Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak.